Watu wa Dodoma tunamwambia Mheshimiwa Rais asante sana. Dodoma sasa wanasema pamekuwa mahali sahihi. Mheshimiwa Rais ameendelea kuifaharisha Dodoma. Tumejipanga tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2024, ni kesho kutwa kuanzia sasa, ni siku ya Alhamis. Kwetu sisi itakuwa ni siku ya pekee sana, wakati Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassani, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaenda kuzindua rasmi treni hii ya mwendo kasi na pamoja na reli yake kwa ujumla. Siku hiyo sisi Wanadodoma tumejipanga kujitokeza kwa wingi wetu wote. Tunasema zaidi ya watu 30,000 tutakuwa hapa uwanjani. Kwanza tukimwambia Mheshimiwa Rais asante sana kwa kazi kubwa. Sisi kama mkoa tunasikia fahari kubwa kuona kazi hii nzuri iliyofanyika na serikali yetu, lakini pia tunayo furaha kubwa kutokana na mapinduzi makubwa ambayo yanaenda kutokea kutokana na uwepo wa treni hii ya mwendokasi, na wananchi wa Dodoma kwa kweli tumejipanga kuipokea kwa furaha kubwa, na sisi wote tumeshuhudia tangu ilipoanza safari tarehe 25, tarehe 26 treni hii njia ya kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam ilijaa kwa siku 5 mfululizo mpaka tarehe 30 kutokana na shauku ya wanadodoma kuiona na kuitumia treni hii ya mwendokasi. Faida tutakazopata sisi mkoa wa Dodoma jinsi tulivyojipanga kuitumia ni faida za kiuchumi, ni faida za kijamii na ni faida ya mtu mmoja mmoja na ni faida pia za kiserikali kwa maana ya serikali ya mkoa na taifa kwa ujumla. Faida za kiuchumi, sasa hivi sisi mkoa wa Dodoma tunaendelea kutumia treni hii kwa kufanya biashara. Watu wanaoenda Dar es Salaam asubuhi, anaenda na mzigo wake na maboksi ya zabibu. Nasikia walisema hamna mashangazi kaja hapa, lakini wanapaki vizuri zabibu, wanaenda Dar es Salaam wanauza, na jioni anarudi akiwa na package yake ya fedha. Lakini mtu anaenda kufuata mzigo Dar es Salaam, alikuwa anatumia masaa apaondoke leo usiku akafanye shopping kule, arudi tena kesho jioni, ni siku 2 napotea kwa ajili ya kazi moja. Sasa hivi ataondoka na treni ya asubuhi kwenda kule Dar es Salaam kama mkoa wa biashara, atanunua bidhaa anazozitaka, atapakia kwenye gari, zinaporudi na magari kwa sababu ni nyingi, yeye atapanda treni, atakuwa amesharudi na tayari ataendelea kufanya biashara. Lugha rahisi, usalama wa abiria wale uko mikononi mwa bodaboda na bajaji, nyie mnaowapakia wanapotoka hapa. Na nyie bahati nzuri mnajua, nimeuliza hapa kwa ufupi tu, mmeonekana mnajua jua kidogo wajibu wenu ni nini, ili abiria anayetoka na treni hii ya mwendo kasi ambayo imetengenezwa kisasa, mtu anakaa vizuri kabisa kwa starehe, akifika hapo aendelee kufurahia baada ya kupanda bajaji, afurahie baada ya kupanda bodaboda mpaka atakapofika nyumbani kwake. Mmeyasema machache, mmesema mnatakiwa bodaboda au afisa usafirishaji huyo asinywe pombe, si mmesema wenyewe? Ndio. Mmesema huyo afisa usafirishaji anatakiwa awe na leseni. Mmesema huyo afisa usafirishaji anatakiwa awe mwaminifu, abiria asitoke hapa akalalamika tena kutana na boda akamwibia. Hizo kesi hapana. Lakini kikubwa pia, ili abiria hao waweze kujua Dodoma, nyie ni mabalozi wa Dodoma kwa sababu mnawasafirisha hao abiria.
Nachukua nafasi hii ya kipekee sana kumshukuru mama yetu Mheshimiwa Daktari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba sisi tunahitaji mambo kama haya ambayo tunayaona kwa vitendo, sio maneno, kwa vitendo. Maana wako watu ambao walikuwa wanafikiri kwamba siku moja inawezekana reli hii isikamilike, lakini haya ni majibu. Moja ongeza moja sawa sawa na mbili. Kwa hiyo yale walikuwa yazungumza matokeo yake ndiyo haya. Kwa hiyo mimi ninapenda sana kumshukuru Mheshimiwa Rais. Sisi tutaendelea kumuunga mkono bega kwa bega, na hata siku hiyo atakapokuja hapa tarehe hiyo ya mwezi wa 8, sisi tutakuwa pamoja na yeye, tutakuja kumkaribisha Dodoma, ikiwezekana tutakuja na zabibu ili na sisi tumwambie mama yetu huu upendo wa kutufanyia kutuwezesha na sisi tupate abiria hapa, na kwa sababu ni abiria wengi, wakati mwingine wanakuja bajaji ni nyingi na bodaboda zinapakia, wakati mwingine mpaka wanabaki ni.